Na mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba idadi ya wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito katika eneo la Bondo bado inatia wasiwasi. Jambo moja ambalo linadaiwa kuchangia pakubwa ni mahusiano kati yao na vijana wanaoendesha boda boda. Na kama njia moja ya kupunguza takwimu hizo, jamii ikishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali sasa imewapa baadhi ya wanafunzi hao baiskeli ili kurahisisha safari zao za kwenda shule. Kasim Adinasi anatuarifu kwa kina.
Cha miezi 9, takribani wanafunzi 2348 wamejifungua katika eneo bunge la Bondo, ishara kuwa mimba za mapema bado ni donda sugu. Naibu kamishna wa Bondo Bwana Tom Macheneri amesema atawachukulia hatua wazazi wanaopokea hongo ili kunyamaza wakati watoto wao wanapofanyiwa madhila.
This time, Alan, bring it to me. You have never brought those ones. Useme huyu ndiye amekataa hii kesi sasa iishe. You will know that the law is there. We will take it up on your behalf. Wakati wewe uko behind bars.
Wazazi na jamii kwa jumla walilaumiwa kwa ongezeko la hali hiyo.
Tukubali all of us are wrong. To start with, let us all agree that we are wrong. Then we move forward. This figure must be reduced. As long as we are leaders in Bondo, we must reduce that figure.
Washikadau katika sekta ya elimu wanasema kuwa wanafunzi hao hujipata katika hali hiyo kutokana na umasikini na ndiposa wakapewa baiskeli ili kuwasaidia katika usafiri.
As you are aware, this part of the country, we have challenges with access to education. There are a lot of students who are walking to and from school, and basically because they are in day schools, they are not in boarding schools.
Kampeni hii ya baiskeli inanuia kuwakinga wasichana dhidi ya kutangamana na waendesha bodaboda wanaowahadaa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Bondo, niite Kasim Mwalimu wa Dinasi.